Bana, umesikia hiyo punchline mwanangu? Ah, hiyo punchline noma sana.
You just tell me, tell us man, punchline gani?
Noma sana.
Manake mimi nimesikia punchlines nyingi sana. Sasa sijajua ya kwako ambayo imekukuna ipi.
Bana, hii punchline ya mwisho hii. Hii ya mwisho hii bana.
Okay, you just tell us.
Unaambiwa kwamba we dada usinitege kwa chuchu kwa sababu hata kwa mama nilinyonya. Bana, ngoma mpya Dogo Dee Danger in the building leo kwenye Showtime Chapter nalia kwa mara ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Big up sana kwake. Ametu bless na exclusive ya hii interview umeona bana, ya hii ngoma kwa mara ya kwanza kabisa inalia leo kwenye Showtime Chapter, dakika ni 46 mara baada ya saa 9 kamili za mchana.
Yeah.
Dogo Dee in the building.
Yeah, man. Na hii ndo meaning ya anything can happen.
They call me Danger.
Msogezee microphone kwanza.
Sogea tu hapa, mimi sina
Yeah.
Fresh.
madhara. Okay, na wala siwezi nikakutisha na chuchu zangu kwa sababu tayari ushazinyonya.
Hawezi kumtisha na chuchu.
Umeona bana?
Okay, kwa mama sio kwangu.
Aishazinyonya?
Jamani, vipi vijana?
Ah, sio za kwako.
Najua aishazinyonya zako.
I know man.
Za kwako bwana.
Hebu niziangalie hizo kwanza, zimenyonywa au bado?
Hapana, sio za kwangu. Hebu muone huyu.
Hawana lamba.
Huyu yuko sawa kweli?
Bana Danger, karibu sana kwenye show mwanangu.
Zimesharushwa hizo.
Na asante sana, shukran sana, nashukuru Mwenyezi Mungu.
RFA of course imekuwa ni pamekuwa nyumbani sasa hivi nadhani.
Yeah, kweli. Simu tunaanza mziki.
Nadhani tangu uko mdogo kabisa unakuja RFA.
Yeah. Tokea miaka 9 mpaka leo, imepita miaka mingi sana.
Du, bana tangu miaka 9 sasa hivi miaka mingapi?
Saizi
Sasa hivi 17.
17.
imagine 17 na amekwambia kwamba hebu mpe demu wako uone udogo wake uko wapi. Na mimi nataka ni prove hilo.
Unaona bana.
Umpatie tu mshikaji wangu amtunuku ili aje kutuhadithia.
Kwa hiyo nani ampe pasta?
Danger, mimi nakupatia huyu mtoto pembeni yako.
Naam.
Tena amekuwa mimi, amesema mpe demu wako.
Vipi lakini? Unamweza huyu lakini fresh.
Amekwambia mpe demu wako Bizzo, usinifanyie hivyo tafadhali.
Bana, karibu sana kwenye show tena kwa mara nyingine tena.
Yeah, shukran sana, nashukuru sana.
Ngoma inaitwa Danger.
Yeah.
Na Danger of course ndio AKA yako, ndio jina lako unajua. Dogo D ile jina inawakilisha Danger.
Ndio. Ndio.
Kwa nini ngoma umeita Danger?
Ukisikia kwenye chorus kuna sehemu inakwambia my name is Danger. Yeah, kwa hiyo naweza nikasema ni ngoma ambayo pia nimekuja kuintroduce ujio wangu mpya wa maisha yangu ya mziki kuanzia sasa.
Kabisa. Okay.
Yeah, kwa hiyo kuanzia sasa unaweza ukaniita Danger, inakuwa sawa. Lakini kikubwa zaidi pia nilichoita ngoma Danger.
Kwa ile dogo tunaitoa sasa hivi.
Kwa dogo tuitoe.
Yeah, ikiwezekana inatoka tu. Yaani kwa ni kuendana tu na jinsi mtu alivyoizoea. Kuna watu yani mwingine ukimwambia labda hii ngoma ya jamaa moja labda wa Mwanza anaitwa Danger, hakuelewi, anakuambia Danger ndo nani?
Okay.
Lakini ukimwambia ngoma ya Dogo Dee, anakuambia wow, kumbe Dogo Dee Danger.
Okay. Anamjua ya.
Anambia ya.
Okay.
Kwa hiyo vyovyote pia inaweza kutumika, lakini my name is Danger, ngoma tayari inajieleza, na pia nimeweka title ya Danger kama jina la wimbo kwa sababu Danger ni hatari. Umeona? Alafu ngoma yenyewe ngoma moja, ngoma kali sana ambayo na imani kati ya ngoma zilizotoka mwaka huu kutoka Mwanza ukanda wa Tanzania kiujumla ni ngoma moja kati ya ngoma kali sana, lakini sio hii tu inayokuja.
Kabisa.
Huu mwezi pia kuna kitu kingine kinakuja. Kwa hiyo ni ujio mzuri.
Okay. Tutazungumzia hiyo back to back yako.
Yeah.
Nataka nifahamu, naona kuna improvement kubwa sana ya uandishi, kuna maturity kwenye flows na the way ambavyo unajiamini kwenye hii ngoma.
Ndio. Yeah.
Ndio huo ujio wako mpya ambao unausema sasa kuanzia sasa hivi na kuendelea, yani tutaiona maturity kwenye muziki wako, si ndio?
Ndio. Yaani kikubwa ninachofurahia mpaka sasa hivi najikuta nazidi kukua ndani ya mziki.
Okay.
Ya, kwa unavyokuwa ndani ya mziki najikuta kuna vitu vingi ambavyo nakuwa nazidi kuvipata. Kwa hiyo na imani ikifika kwenye miaka hivi kwenye 20 na kitu hivi, nadhani itakuwa ni hatari sana.
Utakuwa umeiva zaidi kabisa.
Ya, itakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo naandika sana, nafikiria sana, na pia na mambo mengine pia ambayo unajua mziki pia si tu kuimba. Ya, kuna vitu vingi ambavyo pia inabidi uwe navyo kichwani, mipango. Kwa hiyo kuna vitu vingi vipo unaviona kabisa vipo sawa, na muda ukifika hivi kweli watu watakuwa.
Sawa. Naisikia sauti ya kike kwenye hii rekodi. Ni nani huyo?
Sauti hiyo kuna sauti ya Bunkali, pia kuna sauti ya Predator.
Ya Predator pia.
Yeah, ndio.
Okay, kuna sauti ya Abuna ya Predator. Kazi imefanyikia studio gani?
Ya Predator. Imefanyikia BM Records kwa producer Rofesti.
BM Records. RFest. Big up sana kwa RFest.
Yeah, pamoja na
Nice. Okay.
RFest katisha sana mwanangu, kwa sababu ukisikiliza tu hata hiyo production, ukisikiliza mixing na mastering, unausikia mziki ambao umekamilika kabisa.
yeah. Yeah, ndio. Yeah, kweli.
Ilianza nini? Ilianza beat ama ulianza kuandika ukaenda studio alafu ukamwambia RFest bana nigongee beat? Na Predator aliingiaje pamoja na Abu Mkali? Waliingia vipi?
Kwanza picha naanza mimi naandika verse ya kwanza nikiwa home.
Okay.
Ya baadaye kama jioni, unajua umbali wa home na studio ilipo si mbali sana.
Okay.
Ni Jioni nikafika nikaenda studio, nikamwambia First pia alikuwa ana kazi yoyote, akaniambia da beat tufanye kitu.
Sawa. Okay.
Akagonga beat, akagonga beat, lakini kuna beat akanisikilizisha ambayo ndio ilikuwa ile, nasema da, ila sasa hili beat inaweza likawa kali sana kuliko ile ambalo tunataka tulifanye.
Okay.
Kwa hiyo ni beat ambalo limetulia, halina mambo mengi.
Okay.
Nasema inaweza ikawa kali sana. Nasema okay, hebu ingiza tuone.
Okay.
Nikapiga verse yangu ya kwanza kweli ikakaa sawa. Nikaandika verse ya pili, nikaandika vizuri pia, verse ya pili ikawa pia kali. Chorus nikaandika maneno yangu, ila kwenye zile sauti za Danger wa kuitikia ambazo kwa bidi itikie pia sauti ya msichana pia na watu wengi, ila tukaona tutampata tu mtu wa kuitikia hapa. Kwa hiyo tukaacha space. Baada ya siku kama moja mbili, Abu Mkali na bahati nzuri alikuwa studio akatia baraka zake. Pradeta pia na yeye siku zikaenda kidogo, na yeye akawa studio na hivi akatia baraka zake. Kwa hiyo ndio hivyo, haikuwa ngoma ambayo tuseme labda ilitumia muda mrefu sana kuiandaa, no.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na umeniambia una kazi nyingi ambazo ziko tayari, umerekodi.
Ndio.
Una kazi ngapi so far ambazo ziko kibindoni? Ukitoa hii ambayo sasa imetoka leo.
Ngoma zipo nyingi, sababu kuna ngoma nyingine ukiangalia, kuna ngoma ambazo mpaka zipo nilizofanya mwaka juzi. Umeona?
Akuache zile za mwaka juzi, nataka hizi za ujio wako mpya za Danger.
Yeah. Yeah.
Sitaki za Dogo Dee, nataka za Danger.
Ngoma za Danger hatari sio dhuru jamii, mpaka sasa kuna ngoma zisizopungua 7 na kuna video zisizopungua 5.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hii video ya leo ambayo tunaenda kuiachia muda sio mrefu, tukitoka kwenye kipindi tu inapanda, inaweza ikawa imepunguza idadi zikabaki 4.
Okay. 4, sawa.
Yeah.
Na kweli nimekuwa nikiona sana kwenye IG account yako ukipost picha ukiwa location mkishoot video, unajua zile nimeona picha nyingi.
Ndio.
Kwa hiyo total video ambazo ziko kibindoni sasa hivi ni 5, si ndio?
Ni ya video 5, yeah.
Ni 5.
Ndio.
Moja inatoka leo ya Danger, kwa hiyo zinabaki 4.
Moja inatoka leo Danger.
Na video umefanya na nani?
Video nimefanya na mwanangu mmoja anaitwa Guda, yeah, ni mmoja kati ya madirector bora sana ambao yupo amefanya kwa sasa, nadhani amefanya video ya Chomba mpya ambaye ameachia juzi ya My Everything, ya moja kati ya director ambaye nimejua naye kitambo since ambazo mimi naanza muziki, ni mablaza ambao walikuwa nipo nao kwenye harakati, pia nilikuwa nikutana nao na walikuwa na nia kunibariki video moja kali tokea kitambo.
Okay. Sijai kumsikia Huda. Amefanya video gani? Yes, nimeiona video ya Chomba. Okay. Okay. Sawa.
Pia mdogo wangu nahitaji kufanya kazi na wewe, kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo nilivyoona kwenye mangoma yangu naona kabisa kuna ngoma hapa inabidi nahitaji video, maana hii ngoma nilihitaji niachie bila video then ndo ifuate ngoma ambayo ni official nyingine pia.
Okay. Okay. Okay.
Lakini nikaona kwa sababu tumepata blaza ambaye amejitolea kutushutia, ya kwa nini tusifanye kitu, tukaandaa location, tukaandaa gharama kadhaa kadhaa, tukashoot video.
Sawa. Okay.
Ya moja kati ya video bora sana sana.
Sasa hivi naona kama umejipanga zaidi. Naona kama management yako kama inakuhangaikia sana na haikurupuki tena, inafanya vitu kwa mipango. Ni nini hasa ambacho kimesababisha kuwa kuna mabadiliko haya Danger?
Mimi nadhani sometimes pia ukubwa pia unasaidia, ukubwa. Unajua mimi naweza kusema kwa sasa kwenye maisha yangu kuna kitu kinaitwa ongezeko. Miaka inaongezeka, hela zinaongezeka, sijui akili inaongezeka, mistari inaongezeka, kama ni ngoma kali inaongezeka.
Kabisa. Kabisa. Okay.
Yaani kila kitu kinaongezeka.
Okay. Okay.
Na pia watu ambao washauri bora, marafiki wazuri wanaongezeka.
Wanaongezeka pia.
Lakini hapo hapo pia masnitches wanaongezeka. Kwa hiyo ndio iko hivyo, lakini nadhani pia tuna watu wengi wa kutushauri vizuri, mimi na brother yangu.
Wanaongezeka.
Ya, lakini hatuna management ya kusema ipo nyuma kubwa.
Okay.
No, lakini tuna watu ambao wanatushauri. Nikaa na my brother Baba. Nadhani moja kati ya watu ambao wanatushauri sana ni mtu ambaye muda mwingi tuko naye, kwambia fanye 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 hivi.
Sawa.
Kwa hiyo kuna njia ambazo unaona ukienda zinaweza zikawa sio nzuri, kwa hiyo unahitaji pia ushauri. Nikipita hapa nipita hapa itakuwa, naambia ya pita hii njia inawezekana ikawa nzuri zaidi.
Big up sana kwa H Baba.
Yeah.
Na H Baba amekuwa akishauri nadhani artist wengi sana wa Mwanza sasa hivi kwenda ama kupita njia iliyo sahihi.
Sana. Sana. Yeah. Ndio.
Mwanza sasa hivi naona kuna trend ya kuzindua videos kwenye clubs na nini na issue kama hizo.
Ndio. Ndio.
Juzi pia kuna video imezinduliwa pale Club 55, nadhani alikuwa ni nani sijui amezindua video.
Yeah, ilikuwa ni ya Chomba, nilikuwa ni support pia.
Ilikuwa ni ya Chumba, ya Chumba pia amezindua video pale. Wewe kuna plans zozote za kulaunch video ama kulaunch ngoma?
No. No, hii ngoma nadhani watu watakutana nayo katika YouTube zao, kwenye TV zao. Sikuwa na mipango ya kusema ni launch hii ngoma. Unajua moja kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikitembelea kwenye launching nyingi za video za wasanii wenzangu, si Mwanza tu, hata kipindi nipo Dar kuna video ambazo nilikuwa naenda sehemu kukumbi nini.
Ndio. Ndio.
Muda mwingi unaona mtu anaibrand show kama vile anaenda kulaunch video.
Okay.
But watu wanakuja kama vile wamekuja kufanya kuangalia shows au wamekuja tu kuenjoy siku ipite.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hata video wasipoiona hawajali.
Kwa hiyo kunahitaji pia muda wa kuitengeneza kweli brand ya ngoma inayokuja iwe ngoma kubwa ya kweli itikise. Alafu mimi sipendi sana vitu vya kukurupuka, nahitaji kupata muda, nahitaji kupata ushauri, nahitaji kutengeneza kitu kiwe kikubwa zaidi alichofanya fulani au fulani.
Sawa. Naona kama time imekata, Dogo Dee. Tuna dakika kama 3 tu za kumaliza show.
Yeah.
Cha mwisho chochote?
Kikubwa zaidi naomba support mashabiki wangu, mzigo ndio hapa nimewashushia. Yeah. Na kingine zaidi ambao nahisi ni baraka wamepata, ngoma imesikika kwa mara ya kwanza hapa, haipo kwenye blog yoyote wala simu yoyote, ila baada ya dakika 10 tayari itakuwa imeshapanda kila blog na YouTube na vitu vingine. Kwa hiyo naomba support, waende pia wakasubscribe my YouTube channel Dogo Dee Danger, Dogo D E E Danger pale muda wote kama nilivyowaambia, hii video inashuka. Pia watembelee blog zangu, pia watembelee katika akaunti yangu ya Instagram Dogo Dee Danger. Muda wowote tu kuna vitu vingi vinakuja vizuri na waahidi mema tu.
Okay. Basi sawa, haina noma.
Yeah.
Tuna sign out kwenye Showtime New Chapter. Big up sana kwa Dogo Dee Danger ambaye tumekuwa naye in the building leo kwenye show. Ametubless na exclusive ya kuintroduce kazi yake mpya inaitwa Danger, bonge moja la kazi RFS ndo kafanya pale BM Records. Big up sana kwa Predator pamoja na Abu Mkale ambao amehusika kuingiza zile sauti za nyongeza wanaita additional vocals, ndio?
Okay, basi sawa. Kwa kuwa time yetu imekata bana, kama umezaliwa leo, talking about Oktoba 14 miaka kadhaa iliyopita, na share birthday yako na mtu mzima Usher Raymond amezaliwa leo 20, 41 years old.
Okay.
So ameenda age kidogo jamaa.
Sio mchezo, sio mchezo.
Ametisha sana.